Bwana, on to the next one, tuko na White Tony, au sio bwana?
Mhm.
Ama nipige vinubi nimwimbie, ili naye apande thamani, ama nitoke hadharani nimlilie, huenda siku kamshinda shetani.
Msanii wa Bongo Flava na moja kati ya watu ambao wamepata maafa kwa mwaka 2023 ni msanii White Tony baada ya project yake kuwa ni miongoni mwa project ambazo zilipotea kwenye external ya director Afan ambaye tulikuletea story yake, nadhani ilikuwa ni jana, juzi, jana.
Mm. Okay. Mhm. Juzi hapa. Juzi.
Juzi tulikuletea story yake juzi.
Mm. Mm.
So tuko naye hapa anaelezea hii moment ilikuwaje kwa upande wake baada ya kupewa taarifa kwamba bwana, mzigo umepotea, external umepotea na project yako ndio iko mule.
Mhm.
Kijaharibika kitu sababu kazi bado zipo, yani kupotea kwa video haimaanishi kwamba nyimbo ndo zimepotea, wimbo umepotea. Hapana, wimbo bado upo, nyimbo zipo nyingi. Uzuri kwa muda huu ambao nimekaa sasa hivi nimebahatika kutengeneza nyimbo zaidi ya 62. Kwa hiyo ni kitu kizuri zaidi, na sio nyimbo tu, yani nyimbo kali. Kwamba kwa sasa hivi msimu huu wa 2024 ni msimu ambao White Tony Ambassador anajitazamia mbali sana, kwa sababu kuna mipango mingi ambayo mimi nimeipanga na mipango ambayo itaenda vizuri. Kama kuna msanii au kuna mtu yoyote alihusika kwa namna moja au nyingine kwa mimi video yangu kupotea na nini, hajafanya kitu, kwa sababu dozi iko pale pale. Kwa sababu unaumwa malaria, sindano itakuingia muda sio mrefu, soon as possible. White Tony, be back to the formula baby. Hi.
Na mwaka jana 2023 haukuwa umetoa kazi aina yoyote, sio?
Sikutoa nyimbo mimi na miaka karibia 4 sijatoa nyimbo. Yaani nyimbo zote ambazo watu wanaziona huko mtaani, wanaziona wapi, ni nyimbo ambazo zilitoka back in the days, lakini ni nyimbo ambazo watu wanaziona kama ni mpya kutokana na uandishi wangu, tungo zangu, kwa sababu mimi mamangu alivyofariki nilikuwa kidogo kama akili yangu haiko sawa, kwa sababu ndio mtu ambaye alibaki namtegemea na nini, unaona, kwa ushauri nini. Kwa hiyo nilikuwa sipo katika wakati mzuri sana katika ile moment, kwa sababu ni mwanamke pekee ambaye nilikuwa nampenda dunia hii, hakuwahi kutokea na hata kuja kutokea. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, so far tuna afya, tunapumua, kazi zinakuja na watu wakae mkao kula, mashabiki zangu na nini wakae vizuri. Yaani huu ni mwaka wetu.
2023 haukuwa mwaka wetu, na ila ulikuwa uko kwenye plani ya kuachia video.
Haukuwa mwaka wetu.
Kama video yako isingepotea basi 2023 tungeiona, sio?
Yeah, watu ungeiona na ni bonge moja la ngoma. Yaani ni bonge moja la ngoma. Never seen. Yeah, bonge moja la ngoma, kwa sababu mimi napenda nikiwa naandika nyimbo zangu natumia wakati mwingi sana kwa ajili ya kuandika vitu ambavyo watu wakisikiliza ni kwamba wasema this is White Tony. Huyu ndio White Tony ambaye sisi tunamzoea, na huyu ndio White Tony ambassador, huyu sasa ndio ambassador wetu kweli kweli, anaenda kutuwakilisha. Umeelewa? Sitaki kufanya vitu ili mradi tu nimefanya. Mimi nataka kufanya kwa sababu mimi nina imani wa Tanzania bado wanahitaji kunisikiliza. Sijamaliza Tanzania. Nikishamaliza Tanzania, nikishawafurahisha tayari, ndo tayari sasa nitakuwa na mimi kidogo naanza kuuchezea mziki, lakini siwezi kuuchezea kwa sababu ndo kazi yangu na huwezi jua bwana. Keki ni kubwa. Ya, kila mtu anahitaji kula. Kwa hiyo tutakula inshallah.
Sasa hapa bwana White Tony anatupa ile moment ambayo anapewa taarifa kwamba bwana external umepotea na project yako iko kule, lakini pia inasemekana ndugu yetu baada ya kupewa taarifa, yeye alichoamua ni kwamba bwana ndugu yangu Alfani, mimi nishatoa mzigo, nishatoa hela yangu hapa, kwa hiyo bwana video hii turudie.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo mwana akakomaa hapo, video tufanyeje?
Okay. Turudie.
Turudie.
Kwanza kwa sababu mimi siko peke yangu, tupo team, tunafanya hii kazi, tuko team familia. Unaona, bro alinipigia simu akaniambia, wewe ambassador vipi? Mbona video jamaa tupi, alafu muda unazidi kwenda na sisi project tulipanga tufungie mwaka na hii project yetu. Vipi jamaa umewasiliana naye? Sa nikajaribu kuwa naongea vitu ambavyo mimi sina uhakika navyo. Baadaye nikawa najaribu kumpigia simu, simu inatumika, yani ameweka ile kama business kwa namba yoyote ambayo unampigia. Baadaye sasa meneja wake Alfani ndo ananipigia simu, bwana Hemedi, White Tony vipi, ya fresh bana, da kuna taarifa kidogo sio nzuri. Taarifa ipi? Unaelewa, bwana external imeibiwa location, tuko na shoot video ya Madee.
Tumeibiwa external, kwa hiyo material yako na material ya wasanii wengine, si kina Ahmed PhD, naona mabraza wengi ambao walishoot nao pia material yao akawa yamepotea. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli mimi katika moment yangu ilikuwa sijisikii vizuri kwa sababu pili, ila tu kwamba Armando yeye alikosea kwa sababu video yangu mimi ilikaa zaidi ya mwezi. Sasa mimi nililipa pesa, video atairudia Alfani kwa sababu nilipa pesa. Kwa sababu mimi mtoto wa kimaskini unajua hela yangu ninavyoipata najua mwenyewe, napita njia gani, nafanya nini, nafanya nini najua mwenyewe. Kwa hiyo kama nilimlipa hela basi atarudia. Atarudia. Ni atarudia video. Atarudia.
Armando, umesikia? Unasema?
Atarudia video kwa sababu mimi siamini kama anaweza akaipoteza haki yangu. Na uzuri yeye mwenyewe pia alinipigia yuko tayari kurudia, basi tutarudia video. Yeah, atarudia tu.
Kwa gharama zake mwenyewe.
Sasa sijui sasa kama uongozi wake au ni yeye mwenyewe, mimi sijui, ila mimi ninachojua atarudia video. Na ameniahidi atarudia, basi atarudia video. Kwa hiyo Alfani atarudia video. Ndio point.
Shikilia hapo mjomba kwenye kurudia hapo. Na ni kwa gharama zako. Sisi tutalipia hao ambao tumewamention. Mimi naomba nikuache. Nadhani nasubiria chombo kipya kije.
Mimi nashukuru wasanii wote, wasanii wenzangu wote ambao wametoa kazi nzuri, nimeona kazi zao, wamejitahidi. Kwa hiyo ambassador anakuja kufikia mashimo.
Nakubali.
Ama nipige vinubi nimwimbie ili naye apande thamani, ama nitoke hadharani nimlilie, huenda siku kamshinda shetani. Ingelikuwa mapenzi ni uganga zamani, ningeshamroga, ila nadata na yeye kanichanganya kazi na vuruga.